Uoga unatesa sana, hasa ule uoga wa watu watanionaje, uoga wa watu watanisemaje, uoga wa watu watanicheka. Unaogopa kutembeza karanga za kukaanga mtaani na degree yako kwamba watakucheka. Unaogopa kutumia simu ya Infinix utachekwa. Unajilipua na iPhone ya mamilioni ili tu uonekane unazo, na wakati jana tu umetoka kumkimbia mwenye nyumba. Unatumia simu ya mamilioni kuwarusha roho wajinga, na wakati wazazi wako kuongea na wewe hadi wakaombe simu kwa jirani. Au mgeni akienda kuwatembelea wanaomba simu akubipu, ukipiga unakutana na mzazi wako. Aibu kweli hii. Hivi siku kilala njaa, hao nao waogopa watakuletea chakula. Mpendwa, haya maisha ni yako. Fanya chochote ili mradi mkono uende kinywani. Uoga na aibu waachie wasiojielewa. Uzuri wa watu, usipofanya watasema, ukifanya watasema. Sasa si bora tu ufanye ili wakuseme. Halafu watu wenyewe unaowaogopa ni wale walioshindwa kuendesha maisha, wakaamua kuendesha midomo. Siku zote utasemwa na uliowazidi. Waliokuzidi hawana muda na wewe. Fanya kuachana na uoga, chacharika, usichache. Dada yangu, naogopa kuuza mgahawa stendi ya mabasi, kisa mliosoma nao watakucheka. Basi kajiuze sasa kama unaona kuchekwa ni so. Bertrand Russell anasema uoga ndio chanzo cha ushirikina. Maana yake utajiingiza kwenye shughuli za kishirikina ili upate mali kwa sababu umepigika. Kumbe umepigika kwa sababu ya uoga wa kufanya kazi za hadhi ya chini, ukidhani wewe ni wa hadhi ya juu. Kama unadhani wewe ni wa hadhi ya juu, kafanye kazi za hadhi ya juu tuone sasa. Watu wengine bwana. Kuna siku alikuja jamaa nyumbani kwangu akaona gari yangu nimeipaki, Subaru Old Model. Limechoka kweli kweli. Akaniuliza, mwalimu, hivi hili gari lako bado linatembea? Hapo ndio nilikuwa nimetoka zangu town nimelipaki. Nikamwambia ndiyo. Akashangaa sana, eti alijua ni mkweche, na wakati yeye hata bodaboda hana. Nikajua huyu ni mgonjwa, anahitaji tiba. Kitu pekee cha kuogopa hapa duniani ni uoga, alisema Frank D. Roosevelt. Kama unataka kutoboa, ogopa kuogopa. Muoga huona changamoto katika kila fursa. Jasiri huona fursa katika kila changamoto. Muoga akiomba mvua ataona tope. Jasiri akiomba mvua anaona mavuno. Muoga akiona korona anaona kifo. Jasiri akiona korona anaona pesa. Atatengeneza chanjo apige pesa. Atatengeneza dawa apige pesa. Atatengeneza barakoa apige pesa. Muoga akiona balaa anamwachia Mungu amwepushe nalo. Jasiri akiona balaa anaongozana na Mungu ampe mbinu za kupambana nalo kwa faida. Uoga ndio unasababisha uendelee kuteseka na mishahara wa 200,000 kwa mwezi, na wakati ukiamua kufuga kuku wa kienyeji soko humalizi. Uoga unakwambia hakuna maisha nje ya mshahara, hata kama mshahara haukusaidii sana. Hebu tuongeeni ukweli, hapo kwenye mshahara wa 200,000 kuna maisha hapo? Hapo hakuna maisha, hapo kuna kuisha. Unashangaa eti mshahara wa 200,000 kwa kuwa wewe unapata mkubwa. Unajua unapata mkubwa, lakini mkopo umekutia kabali. Haufurukuti. Mpendwa, kuna watu wanakula hadi kilo na nusu kwa mwezi na degree zao. Wanasema eti wanapata uzoefu. Uzoefu mwaka wa 9. Acheni utani. Uoga ndio hufanya watu wengi waishi wamepiga magoti. Full kujikomba. Mpendwa, usipoacha kuogopa very soon unakwenda kufa, maana uoga umeua watu wengi kuliko kitu chochote, alisema Ralph Waldo Emerson. Kwani kuogopa kutembelea gari la zamani na kwenda kuchukua mkopo ukanunua gari la kisasa sio kifo hicho? Utaanza kufa siku ukianza kudaiwa. Ukiona simu ya mdai wako, roho inaruka juu, amani inatoweka, kisha unajifariji kwa kumtukana naye kudai. Hapo unajitukana tu kwa sababu hasikii. Kwenye mikopo kuna mambo huko, hasa kama ulikopa kwenda kula. Sikiliza, vitu vizuri vyote vimejificha kwenye uoga. Ukiushinda uoga lazima uvifaidi. Kikubwa ujasiri tu. Kama unaogopa huwezi kukua. Bila kukua huwezi kuwa bora. Bila kuwa bora huwezi kuwa na furaha. Sasa kama huna furaha, unatafuta nini hapa duniani? Anauliza Les Brown. Kuna watu niliwaambia nataka nianze kuuza sambusa. Wote waliangua kicheko na kusema nafeli sana. Nikajisemea moyoni, hapa nina wagonjwa pia. Kama Diamond anauza hadi karanga, mimi mpagaze muuza vitabu, ni nani niogope kuuza sambusa? Tunaogopaga hadi visivyoonekana. Wazungu wanaita fear of unknown. Plato anakuambia ni maajabu ya dunia kuona mtu mzima anaogopa mwanga. Tuchapeni kazi bila kuogopa ili tule mema ya nchi. Vya bure viko mbinguni. Hapa duniani lazima ule kwa jasho. Siku hizi hata wanawake wanakula kwa jasho. Jasho ni jasho tu. Kikubwa halitoki bila kuchacharika. Kuchacharika hauzalisha ujasiri na kujiamini.
Ukitaka kuishinda hofu, chacharika. Uoga unapotokea kuna mambo mawili ya kufanya. Ukimbie ufe masikini au ukimbie ufe tajiri. Changia zihara za Muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 10,000. Uoga unatesa sana, hasa ule uoga wa watu watanionaje, uoga wa watu watanisemaje, uoga wa watu watanicheka. Unaogopa kutembeza karanga za kukaanga mtaani na degree yako kwamba watakucheka. Unaogopa kutumia simu ya Infinix utachekwa. Unajilipua na iPhone ya mamilioni ili tu uonekane unazo, na wakati jana tu umetoka kumkimbia mwenye nyumba. Unatumia simu ya mamilioni kuwarusha roho wajinga, na wakati wazazi wako kuongea na wewe hadi wakaombe simu kwa jirani. Au mgeni akienda kuwatembelea wanaomba simu akubipu, ukipiga unakutana na mzazi wako. Aibu kweli hii. Hivi siku kilala njaa, hao nao waogopa watakuletea chakula. Mpendwa, haya maisha ni yako. Fanya chochote ili mradi mkono uende kinywani. Uoga na aibu waachie wasiojielewa. Uzuri wa watu usipofanya watasema, ukifanya watasema. Sasa si bora tu ufanye ili wakuseme. Halafu watu wenyewe unaowaogopa ni wale walioshindwa kuendesha maisha, wakaamua kuendesha midomo. Siku zote utasemwa na uliowazidi. Waliokuzidi hawana muda na wewe. Fanya kuachana na uoga, chacharika, usichache. Dada yangu, naogopa kuuza mgahawa stendi ya mabasi, kisa mliosoma nao watakucheka. Basi kajiuze sasa kama unaona kuchekwa ni so. Bertrand Russell anasema uoga ndio chanzo cha ushirikina. Maana yake utajiingiza kwenye shughuli za kishirikina ili upate mali kwa sababu umepigika. Kumbe umepigika kwa sababu ya uoga wa kufanya kazi za hadhi ya chini, ukidhani wewe ni wa hadhi ya juu. Kama unadhani wewe ni wa hadhi ya juu, kafanye kazi za hadhi ya juu tuone sasa. Watu wengine bwana. Kuna siku alikuja jamaa nyumbani kwangu akaona gari yangu nimeipaki, Subaru Old Model. Limechoka kweli kweli. Akaniuliza, "Mwalimu, hivi hili gari lako bado linatembea?" Hapo ndio nilikuwa nimetoka zangu town nimelipaki. Nikamwambia ndiyo. Akashangaa sana, eti alijua ni mkweche, na wakati yeye hata bodaboda hana. Nikajua huyu ni mgonjwa, anahitaji tiba. Kitu pekee cha kuogopa hapa duniani ni uoga, alisema Frank D. Roosevelt. Kama unataka kutoboa, ogopa kuogopa. Muoga huona changamoto katika kila fursa. Jasiri huona fursa katika kila changamoto. Muoga akiomba mvua ataona tope. Jasiri akiomba mvua anaona mavuno. Muoga akiona korona anaona kifo. Jasiri akiona korona anaona pesa. Atatengeneza chanjo apige pesa. Atatengeneza dawa apige pesa. Atatengeneza barakoa apige pesa. Muoga akiona balaa anamwachia Mungu amwepushe nalo. Jasiri akiona balaa anaongozana na Mungu ampe mbinu za kupambana nalo kwa faida. Uoga ndio unasababisha uendelee kuteseka na mishahara wa 200,000 kwa mwezi, na wakati ukiamua kufuga kuku wa kienyeji soko humalizi. Uoga unakwambia hakuna maisha nje ya mshahara, hata kama mshahara haukusaidii sana. Hebu tuongeeni ukweli, hapo kwenye mshahara wa 200,000 kuna maisha hapo? Hapo hakuna maisha, hapo kuna kuisha. Unashangaa eti mshahara wa 200,000 kwa kuwa wewe unapata mkubwa. Unajua unapata mkubwa, lakini mkopo umekutia kabali. Haufurukuti. Mpendwa, kuna watu wanakula hadi kilo na nusu kwa mwezi na degree zao. Wanasema eti wanapata uzoefu. Uzoefu mwaka wa 9. Acheni utani. Uoga ndio hufanya watu wengi waishi wamepiga magoti. Full kujikomba. Mpendwa, usipoacha kuogopa very soon unakwenda kufa, maana uoga umeua watu wengi kuliko kitu chochote, alisema Ralph Waldo Emerson. Kwani kuogopa kutembelea gari la zamani na kwenda kuchukua mkopo ukanunua gari la kisasa, sio kifo hicho? Utaanza kufa siku ukianza kudaiwa. Ukiona simu ya mdai wako, roho inaruka juu, amani inatoweka. Kisha unajifariji kwa kumtukana naye kudai. Hapo unajitukana tu kwa sababu hasikii. Kwenye mikopo kuna mambo huko, hasa kama ulikopa kwenda kula. Sikiliza, vitu vizuri vyote vimejificha kwenye uoga. Ukiushinda uoga lazima uvifaidi. Kikubwa ujasiri tu. Kama unaogopa huwezi kukua. Bila kukua huwezi kuwa bora. Bila kuwa bora huwezi kuwa na furaha. Sasa kama huna furaha, unatafuta nini hapa duniani? Anauliza Les Brown. Kuna watu niliwaambia nataka nianze kuuza sambusa. Wote waliangua kicheko na kusema nafeli sana. Nikajisemea moyoni, hapa nina wagonjwa pia. Kama Diamond anauza hadi karanga, mimi mpagaze muuza vitabu, ni nani niogope kuuza sambusa? Tunaogopaga hadi visivyoonekana. Wazungu wanaita fear of unknown.
Plato anakuambia ni maajabu ya dunia kuona mtu mzima anaogopa mwanga. Tuchapeni kazi bila kuogopa ili tule mema ya nchi. Vya bure viko mbinguni. Hapa duniani lazima ule kwa jasho. Siku hizi hata wanawake wanakula kwa jasho. Jasho ni jasho tu. Kikubwa halitoki bila kuchacharika. Kuchacharika hauzalisha ujasiri na kujiamini. Ukitaka kuishinda hofu, chacharika. Uoga unapotokea kuna mambo mawili ya kufanya. Ukimbie ufe masikini au ukimbie ufe tajiri. Changia zihara za Muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 10,000. Uoga unatesa sana, hasa ule uoga wa watu watanionaje, uoga wa watu watanisemaje, uoga wa watu watanicheka. Unaogopa kutembeza karanga za kukaanga mtaani na degree yako kwamba watakucheka. Unaogopa kutumia simu ya Infinix utachekwa. Unajilipua na iPhone ya mamilioni ili tu uonekane unazo, na wakati jana tu umetoka kumkimbia mwenye nyumba. Unatumia simu ya mamilioni kuwarusha roho wajinga, na wakati wazazi wako kuongea na wewe hadi wakaombe simu kwa jirani. Au mgeni akienda kuwatembelea wanaomba simu akubipu, ukipiga unakutana na mzazi wako. Aibu kweli hii. Hivi siku kilala njaa, hao nao waogopa watakuletea chakula. Mpendwa, haya maisha ni yako. Fanya chochote ili mradi mkono uende kinywani. Uoga na aibu waachie wasiojielewa. Uzuri wa watu usipofanya watasema, ukifanya watasema. Sasa si bora tu ufanye ili wakuseme. Halafu watu wenyewe unaowaogopa ni wale walioshindwa kuendesha maisha, wakaamua kuendesha midomo. Siku zote utasemwa na uliowazidi. Waliokuzidi hawana muda na wewe. Fanya kuachana na uoga, chacharika, usichache. Dada yangu, unaogopa kuuza mgahawa stendi ya mabasi, kisa mliosoma nao watakucheka. Basi kajiuze sasa kama unaona kuchekwa ni so. Bertrand Russell anasema uoga.